Hello jamani, kuna hiki kitu naomba nikiweke sawa. Naona kama nikikaa kimya kusubiria Novemba au kusubiria after maandamano, mtazidi kunichafua na kutumia huo udhaifu wangu. Cha kwanza, watu waliokuja jana nyumbani kwetu sio watu ambao kawatuma mtu binafsi. Naona kuna watu ambao mna comment kwamba mlipe mtu fulani hela yake, sijui ndio yeye ndio. Kwanza huyo mtu mwenyewe hajui mimi niko wapi. Huyo mtu mwenyewe anajua mimi niko Dar. Jibu ni hili kuhusu huyo mtu. Waliokuja jana nyumbani kwetu na sio watu waliotumwa na huyo mtu, ni watu ambao wameanza kuniwinda tokea nikopo Dar, walishia kujaga usiku kwa njia ya kujifanya polisi hivyo yani. Mimi nikaondoka. Sio watu ambao sio huyo mtu binafsi. Pili, naomba niweke hili sawa. Naona mtu anataka atumie kunichafua kwa sababu misheni yake imefeli. Huyo mtu jana ameposti kwamba nilikuwa sitaki kujibu mpaka maandamano yaishe. Na sitojibu zaidi ya kutoa tu intro juu juu. Nitakuja nijibu jibishane naye na kuposti ushahidi wake after maandamano. Na sasa hiyo hela yake kweli ninao milioni 2 na simpi. Simpi kwa sababu ni hela ambayo alikuwa anaitumia kunikamatisha. Alijua niko Dar na aliniuliza uko wapi, nikamwambia niko Dar. Alikuwa anatumia kunikamatisha. Jiulize, nimeshaanza kuongea naye biashara sio leo. Amewatapeli watu wangapi? Wengine anajifanya anawaagizia gari anawatapeli. Haya, nimeanza kuongea naye kuhusu biashara sio leo, tokea niko Dar. Tunaongea hivi anajifanya amejisaulisha, juzi ananitafuta mwenyewe. Anaanza kuniambia hivi, simu inakopeshwa. Sawa, nikopo nafanya kazi ya kukopesha simu na tunakopesha simu. iPhone 15 huwezi kukopeshwa si eti simu 4 kwa milioni 2. Ametuma milioni 2, anataka nipeleke mimi simu, anajua niko Dar au nimtume bodaboda. Na simu isiwekwe mfumo. Namwambia kabisa simu ya mkopo inatakiwa iwekwe mfumo, na yeye anaomba isiweke mfumo, na show sio na Chris Brown sio na nyoko nyoko nyoko, nikimaliza nitafanya nini? Nitakutumia lako yote usiweke mfumo. Kianzio tu cha simu alichotuma, anachotaka simu 4, ni simu ngapi? Namba anakuja kunipa. Yaani amechukua hela kunikamatisha, anipeleke mimi nitoke na simu za watu dukani, simu 4 iPhone 15 Pro Max, nimpelekee nifanye delivery na mimi kekundu kinilambe huko huko. Niishie huko huko kwa kujua mimi niko Dar, niishie huko huko. Hela ya kuchukua kunikamatisha mimi sikulipi. Nilikuwa na mpango wa watu zako uliowatafuta ambao najuana nao, nimwelekeza, kila mtu akaanza kushangaa na wengine anasema lakini ana tabia utapeli, ana tabia za hivi. Nina mpango kwamba hebu tu niachane naye, nimalizane naye, nimpe kiela chake. Lakini the way ulivyonichafua, umewatafuta wasanii karibia 7, unanichafua kwamba nimekutapeli hela simu 4. Nawaelekeza kwamba ametuma milioni 2 anataka 15 Pro Max, zisiweke system, zisiweke mfumo wa mkopo, ziende hivyo hivyo, nipeleke mimi au apeleke bodaboda kwa ndugu yake. Alafu asiweke mfumo, alafu yeye mwenyewe hayuko Tanzania, kwa Marekani, ndugu yake simjui, bodaboda apeleke tu simu bila mfumo. Kuna biashara hivyo. Haya, nataka nitafakari nimpe simu moja ambayo inafanana na hiyo yake kwa keshi. Kanichafua kwa kila wasanii, anasema mimi nimemtapeli. Umeenda umeniposti IG yako. Umeniposti nimekutapeli, watu wamekufuta DM, umenifuta. Umenifuta, unatafuta watu. Umemalizana na wasanii, umekuja kwa wanasiasa. Umemalizana kwa wanasiasa, umekuja kwa magai, si magei. Umemalizana kwa magei, umekuja si kwa marafiki zangu, wadada wengine hata wako Tanzania. Wengine una DM, unaambia habari za uongo. Mpaka watu kwenye kutokea tukio lilotokea la jana wanaanza kucomment, mlipe mtu fulani hela zake ndio aliyotuma watu, wakati hiyo biashara tumefanya ni juzi usiku, simu itakiwa utumiwe jana. Na wewe unajua mimi niko Dar, unaanza kuniambia eti wewe ulihama Sinza ukaenda Kinyerezi, mimi ni zaidi ya polisi, nitakutafuta popote pale, nitakufanya kitu kibaya, utakuja ukasahau kwenye maisha yako. Wichi fanya. Ninayo milioni 2 keshi. Sikutumii kwa sababu cha kwanza ulikuwa unanichomesha, unanipeleka kwa polisi, nampa hata mtu namba ya mtu anataka kwamba kuna mtu anataka simu hivi na hivi na hivi. Huyo mtu ni polisi ambaye anakamata watu. Unataka kunichomesha, bado unataka kunitapeli upite na simu za watu. Kwa nini unakataa mfumo? Simu ya mkopo upewe simu, wewe uko mbali kabisa, sikujui na kujuaga mtandaoni, tunawasilianaga miaka mingi. Upewe iPhone 15 Pro Max 4 4 4, isiwekwe system. Alete tu bodaboda ampe huyo ndugu yako huko. Ampe tu bodaboda. Ningekupata wapi? Kama ushamdanganya mtu nimekuagizia gari, nenda kagomboe gari pale, na afu nitananiliu bandarini, afu hela yangu utanilipa. Kumbe una watu wako pale bwana ambao unawatumia kutapeli watu. Mtu wanakwambia baada ya siku 3 gari itatoka. Wote unaliwa. Unakuja unanichafua, nilikuwa sitaki kujibu na nitajibu after maandamano.
Jamani, mimi nilikuwa naiomba serikali, hili jambo la kutekwa watu na kuuawa, mbona walisimamii njuga? Mbona walivalii njuga? Haya sasa, padre wa Mafinga wamesema madeni, padre wa Songea wamesema mapenzi, Humphrey Polepole wanasema hawajui Alikuwepo ndani ya nchi au hakuwepo ndani ya nchi? Sasa kama serikali mnabaki mnasema wametekwa na wasiojulikana, wasiojulikana. Serikali nyinyi mna uwezo wa kuwatafuta watu wakaonekana hao wasiojulikana. Mbona watu mna wengine wenye maovu mnawasaka hadi mnawapata, au watu wasiojulikana? Sasa pana miaka mingapi mnasema watu hawajulikani? Basi tutatekwa wote, maana nchi haina watu wanaoaminika kwa ajili ya kutulinda. Haiwezekani jamani. Mmezidi. Samani, naomba niongee na maaskari na tuseme usalama wote majeshi yote. Nilikuwa naomba kuuliza, huu mwaka wa 5 ina maana kwa tumeshindwa kuwapata wasiojulikana? Watu tunauawa, watu tunatekwa, watu wanapotea, watu wanakufa. Mnasema ametekwa na asiyejulikana, ameuawa na asiyejulikana. Hivi mnategemea si wa Tanzania tupo salama kweli? Na tunavyopaza hizi sauti zetu tunaongea, ina maana hamtusikii? Au sababu nyinyi mpo juu mna ulinzi mkubwa, lakini sisi hatuna ulinzi. Tunategemea tulindwe na nyinyi, alafu mnatuambia watu wasiojulikana. Miaka yote watu wasiojulikana watapotea Tanzania wangapi? Ni nani ambaye yupo salama kwenye hii nchi kama nyinyi hamtaki kutuangalia, nyinyi hamtaki kutulinda, nyinyi hamtaki kuwakamata hao wasiojulikana? Watakufa wangapi? Watapotea wangapi? Kweni na
Hi guys. So ndio nimefika nyumbani. I'm so tired. Yeah, just getting ready to go to bed. Sasa kabla sijalala, nilikuwa kuna kitu nilikuwa nataka tu discuss. Nilikuwa nataka tuongelee issue ya muda wa maandamano kuanza. Watu wengi sana wamekuwa wakiniambia haya maandamano yaanze usiku, yasianze hiyo saa 12 asubuhi, yaanze usiku saa 6 usiku ile ya kuamkia tarehe 29. Sasa nilikuwa nataka tuamue hili kwa pamoja. Maandamano yaanze saa 12 asubuhi au yaanze usiku wa saa 6 wa kuamkia hiyo tarehe 29. Sasa naombeni mcomment na nita appreciate kama mtu ukisema, ukitoa jibu lako afu pia uexplain kwa sababu gani. Kwa hiyo tutahesabu tu comment hapo. Yani, oh no, naongea nini? So tutahesabu comments hapo ambaye comments ambazo zitasema labda ianze usiku ambazo ni nyingi ndio hiyo hiyo, kama ambazo zitasema saa 12 asubuhi ndio hizo hizo. Kwa hiyo naombeni muamue wenyewe, okay? Alafu kuna watu ambao bado wanasumbua kuhusu tuseme makutanio ya maandamano, tunakutana wapi, tunakutana wapi guys? Kama ndio hicho mnachotaka semeni, lakini mimi I don't advise it. Sasa hivi tumeweka kwenye position ambayo itabidi wajitandaze mji mzima, wajitandaze, yani kama ni daa wawe mji mzima. Yani sasa hivi hawajui maandamano yatapamba moto eneo gani, lazima wawe kila sehemu. Tukishasema eneo, watapeleka gari zote, polisi wote hapo. Yani tutakuwa tumewasaidia kishenzi. Yani tunapotaka ni kwamba wajitandaze ili wawe outnumbered na wananchi kila eneo, wawe wachache, yani wawe wanakimbia, yani kwamba wanaambiwa sasa hivi kuna watu wengi Gongo la Mboto, wanakimbia huko. Sasa hivi kuna watu wengi Kariakoo, wanakimbia huko, lakini sio tuwaambie mapema tutakuwa sehemu fulani, tutawasaidia. So anyway, toeni mawazo yenu mnaona kifanyike.
Tanzania nafahamu kwamba tarehe 29 tuna jambo letu. Ni siku muhimu sana kwa kila Mtanzania, bila kujali itikadi yake, bila kujali wewe ni CCM, wewe ni Chadema, wewe ni mtu yoyote. Tarehe 29, yeyote anayekerwa na utekaji, mauaji, anayekerwa na matumizi mabaya ya fedha ya Mtanzania, anayekerwa na maumivu makubwa ambayo tunayapata katika jamii yetu kwa sababu tu viongozi wameshindwa kabisa kutoa uelekeo sahihi. Tarehe 29 ndo siku muhimu na siku ya kukomesha mambo hayo yote. So tukutane tarehe 29.
Wimbi la wachungaji kukimbia nchi Linakuwa kubwa sana. Watumishi wa Mungu, wachungaji, maaskofu wanakimbia nchi. Askofu Mwana Mapinduzi kakimbia, Bishop au Askofu Gwajima mpaka saizi hatujui yuko wapi. Pastor Dickson Kabigumila tunaona hayupo nchini, kakimbia. Mbarikiwa naye tumeona video zake zinasambaa, amepotea. Na kuna askofu wa Baraza Kuu la Maaskofu Tanzania imeripotiwa katekwa, hajulikani alipo. Sasa hii kitu imepelekea Askofu Mwana Mapinduzi akiwa huko alikojificha ametoa statement ambayo ni sio nzuri, inaweza ikalipoteza kanisa. Hii statement inaweza ikasababisha Wakristo wengi waangamizwe kwa sababu ya kukosa maarifa. Kauli aliyoitoa Askofu Mwana Mapinduzi, anasema akiwa Clubhouse, anasema kwa sasa Tanzania sio shambulio tena la demokrasia, bali kinachoendelea ni shambulio dhidi ya Wakristo na imani ya Ukristo Tanzania. Ndicho kinachoendelea. Kwa nini? Kwa sababu wimbi la wachungaji kutekwa na kukimbia nchi kwa sababu ya kudai haki limeongezeka.
Torokea mbali, ambapo kwa upande wetu sisi tunaona sasa hii ni shambulio sio tu dhidi ya demokrasia, ni shambulio dhidi ya dini sasa. Kwa sababu sasa mateso yanayopitia Wakristo yanazidi kuwa makubwa kiasi kwamba tunaanza kuona sasa sio tena kwenye mambo ya siasa na kukemea utekaji, sasa imeingia kwenye swala dini gani ambayo sasa inaweza kuwa salama na dini gani ambayo haiko salama.
Kwa tafsiri yake ni kwamba kwa sababu Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni Muislamu, kwa hiyo kuna mfumo Uislamu saizi Tanzania ambao umeamua kupambana na kanisa la Tanzania. Ameenda mbali Bishop Mwana Mapinduzi akasema imani ya Kristo kwa maana ya wachungaji na maaskofu ndio wanaokemea utekaji, lakini imani nyingine kwa maana ya Waislamu kwa saizi wako kimya, hawakemei utekaji.
Ni mbaya kwamba sasa tunaelekea pabaya kuliko hata tulivyokuwa chini ya wakoloni. Hasa kama swala la utekaji, kama wengine wanakemea dini moja, anakemea dini nyingine hawakemei. Kama swala la mambo ya hovyo yanayoendelea, kwa mfano mambo ya bandari, dini moja inakemea nyingine haikemei. Mambo ya Wamasai, dini moja inakemea nyingine haikemei. Sasa hii sio jambo zuri sana.
Huu ni upofu sana wa neno la Mungu. Askofu Mwana Mapinduzi amejaribu kuwa kimwili zaidi, ajawa kiroho zaidi kuelewa nini kinachoendelea. Watoto wa Mungu, msipoelewa, msipoacha kutumia akili za kimwili, kwa maana ya mambo ya demokrasia haya, mifumo ya wazungu hii, mkashindwa kuelewa ni nyakati gani tunaishi kwa mujibu wa maandiko, kwa mujibu wa Biblia. Ukasoma vizuri kitabu cha Ufunuo, ukasoma vizuri Injili ya Mathayo sura 24, ukasoma vizuri Injili ya Marko sura ya 13, ukasoma Luka 21, ukasoma kitabu cha Daniel. Usipoingia katika masomo ya unabii, utaamini hivyo kabisa kwamba sasa Waislamu wanalitesa kanisa la Tanzania. Labda nimkumbushe, ni muda si mrefu sana umepita, Waislamu Tanzania walikuwa wanalalamikia kitu kinachoitwa Mfumo Kristo. Unamkumbuka mtu anaitwa Sheikh Ilunga? Yule mtu alipata mateso makubwa sana mpaka alikufa. Mashehe kipindi wanapambana na habari za Mwembe Chai, ulikuwa ni utawala wa Mheshimiwa Benjamin Mkapa. Waliamini kanisa la Tanzania Katoliki, mfumo Kristo Tanzania unawatesa Waislamu. Wakaandaa maandamano, wakaandaa matamko mbalimbali, kazunguka nchi nzima. Nakumbuka habari za Sheikh Ponda anapigwa risasi. Waislamu waliamini hivyo kwamba kuna mfumo Kristo Tanzania unawatesa Waislamu. Kule Zanzibar wakaendelea na habari za uamsho, wakiwa wanasema kwamba Tanganyika kanisa linaitawala Zanzibar, kanisa Katoliki linaitawala Zanzibar, mfumo Kristo unaitawala Zanzibar. Maandamano kupitia kafu, baadaye kupitia mashehe wa uamsho, walikufa Wazanzibari, waliteswa, kuna vilema, kuna wajane, sababu ya maandamano wakitaka Zanzibar ijitenge kutoka katika muungano. Mimi najaribu kuwakumbusha tu hilo hilo lililotokea kwa Waislamu, wameisha walipigwa sana. Tena ulikuwa utawala wa Jakaya Kikwete ambaye ni Muislamu. Kule Zanzibar utawala ulikuwa ni wa Kiislamu. Waislamu ndio walikuwa wanatesa, wakina Mzee Shein ndiye alikuwa rais wa Zanzibar. Kwa hiyo Waislamu walipigwa sana, Waislamu waliteswa sana, Waislamu walikufa sana. Hivi tunavyozungumza Zanzibar kule kuna vilema. Mnakumbuka kipindi cha Maalim Seif Sharif alifeli demokrasia kupitia kafu kupewa ile nchi mpaka uchaguzi ukawa umevunjwa, ukarudiwa upya mpaka kutafuta mwafaka wa kitaifa Zanzibar. Imani ya Wazanzibari na Waislamu kwamba mfumo Kristo ndio unaotawala Zanzibar. Sasa huku duniani kulikuwa na vita dhidi ya ugaidi ambavyo vilianzishwa Septemba 11, 2001. Waislamu walikufa sana, Waislamu wamepigwa sana. Vikaibuka vikundi vya kigaidi, ISS, Boko Haram, Al-Shababu. Watu wakaamini kabisa kwamba Uislamu ndio wanaua watu, ndio wametengeneza vikundi ambavyo vinaingia kwenye masupermarket wanaua watu. Yaani kampeni ikatengenezwa vizuri, Waislamu ni magaidi. Waislamu walipigwa, wameuawa. Hivi tunavyozungumza, ule uchungu wa Waislamu Zanzibar wa kupambana ili ushetani usiingie Zanzibar walifeli kuzuia. Sasa hivi Zanzibar kumejaa mashoga, kumejaa uchafu, wanawake tena kinyume na imani ya Kiislamu ndio wanaendelea kuwa watawala katika nchi ya Zanzibar. Ile imani tena dini, imani ya Kiislamu ishakufa. Sasa baada ya Uislamu kuwa umepoa, umeshapigwa, umenyang'anywa kila kitu, sasa tunaona wimbi limehamia kanisani. Nataka niwahusie, nataka niwazindue, nataka niwafungue macho ya kiroho wa Kristo, muelewe kabisa nyakati hizi ni nyakati za mpinga Kristo. Shetani anapambana kutawala dunia, na watu wanaomzuia asitawale dunia ni Waislamu pamoja na Wakristo, kwa sababu mpinga Kristo ni mtu yoyote anayekataa kwamba kuna Yesu Kristo yuko hai kimwili na kiroho, anarudi kutawala dunia. Huyo anakataa. Ni Waislamu na Wakristo hawawezi kukubaliana na mfumo wa utawala mpya. Kwa hivyo adui wa mfumo unaotawala dunia hii ni Waislamu na Wakristo. Kwa hivyo Waislamu walishapigwa kwa kisingizio cha mambo ya demokrasia na mambo ya kisiasa. Akili hiyo hiyo shetani anaitumia kuliangamiza kanisa la Tanzania kwa habari za mambo ya demokrasia. Msipofungua macho ya kiroho, Tukarudi kumuuliza Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana wetu Yesu Kristo amezungumza, soma kitabu cha Ufunuo 13. Ni nini tunatakiwa kufanya sasa? Haya, mnakimbia wote, watumishi wa Mungu mnakimbia Tanzania. Kanisa mnamwachia nani? Nani ataliongoza kanisa sasa? Turudi kwenye maandiko jamani, tusivamie vitu ambavyo sio kweli. Tutaliangamiza kanisa kama tusipoelewa kwamba dunia iko ndani ya vita na kanisa linapita katika kipindi cha dhiki kuu. Tumuulize
Dr. Myles Munroe ambaye alifariki kwa ajali ya ndege mwaka 2014 aliwahi kusema jambo moja ambalo ni powerful sana ukiamua kulifikiria hivyo. Alisema hakuna yeyote anayeweza kupambana na upepo wa mabadiliko. Sawa, nobody can fight the wind of change. Right? Upepo wa mabadiliko ukianza kuvuma, kuna namna mbili tu za kufanya. Namba moja, ama ubadilike ili uendane nao, na namba mbili, ukatae kubadilika, ukusombe na kukutupa mbali. Hakuna namna nyingine. Sawa. Kuna mengi yanayoendelea sana sasa hivi. Kuna vitisho vingi sana vinatolewa na watawala kila kukicha. Mara leo wametoa press ya jeshi, mara kesho sijui jeshi limeenda kufanya usafi, mara kesho kutwa jeshi lina display mabavu kwa ku pretend kwamba linafanya mazoezi na polisi. Mara kesho yake kiongozi ametoka na kutishia watu kwamba toka mkandamani muone kama mjavunjwa miguu, sijui mjafanya nini. Mara kesho kesho kutwa, kila siku tunapewa dose ya vitisho, vitisho, vitisho. Ni kama vile tumeandikiwa vitisho kutwa mara tatu. Right? Kwa hiyo ni dozi ya vitisho plus vitisho plus vitisho plus vitisho. Na dozi inafanya kazi. Watu wengi tuna hofu, tunaogopa kabisa kabisa kwamba hawa jamaa watatuua, hawa jamaa watatuumiza, hawa jamaa watatufanyia matendo ya kikatili. Tuna hofu kubwa sana. Tuna hofu sio mmoja mmoja, umma kwa ujumla una hofu ya hali ya juu. Nadhani Mwalimu Nyerere aliposimama siku ile akasikitika na kusema kwamba halikuwa lengo lake kutengeneza taifa la watu wenye hofu kiasi hiki. Alikuwa sahihi sana. Sawa, japo ameshaondoka miaka zaidi ya 25 iliyopita, lakini kuna hofu imetamalaki sana baina yetu, baina ya wananchi. Ni hofu kubwa sana. Hata hivyo, there is light at the end of the tunnel. Lazima tukumbuke hili jambo. Kuna mwanga pale mwisho, na mwanga unaonekana kabisa. Tanzania sio kisiwa. Sawa? Kwa hiyo hivi vitisho ambavyo vinatolewa sasa hivi, hii hali ya hofu ambayo inapandikizwa katikati ya umma ili kunyamazisha umma, ili kukatisha umma tamaa, ni harakati tu za kupambana kujaribu kuzuia harufu ya kinyesi kilichopo sebuleni kwa kukifunika na tissue paper. Kitanuka tu. Kwa hiyo ni swala la muda tu. Sawa? The wind of change is blowing. Sawa? Upepo wa mabadiliko unavuma na unavuma kwa kasi sana. Mtawala ana option mbili tu. Namba moja, abadilike. Namba mbili, aendelee kuwa na kiburi, akumbwe na upepo. Ni swala la muda tu kabla upepo hujamsomba na kumtupa mbali. Ni swala la muda tu. Binadamu sisi tuna limit. We can only endure so much. Tuna limit. Na kwa kadiri ninavyoona tumeikaribia dew point. We are almost saturated with fear. And once we reach that saturation, hakuna namna nyingine tena. Wingu likishajaa maji sana, inafikia mahali lile wingu halina tena uwezo wa kuhold yale maji. Kwa hiyo inabidi liachie yadondoke huku chini, yaje kama mvua. Ndivyo ilivyo kwamba ukishafikia dew point, there is no way you can hold water anymore. Droplets zinakuwa nzito, and at that point they cannot resist gravity. Lazima yaje chini. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo ni swala la muda tu. Hizi sarakasi zote zinazofanyika za kupanda na kushuka, za kunini, za kudisplay mabavu na nini, ni swala la muda tu. Ni swala la muda tu. Nobody can fight the wind of change. Ama ubadilike au upepo ukusombe na kukutupa. Ni swala la muda tu. It's only a matter of time. It's only a matter of time. Tanzania sio kisiwa.
Tunayaona yanaendelea kila mahali, ni suala la muda tu.
Hamna kitu kinaniuzi kama unakuta kuna washamba ambao wanajikuta yani ukiongelea masuala ya serikali hawachelewi kuuzia uoga, oh, utatekwa, utatekwa babu. Wewe unahofia kutekwa babu? Si tushapitia maisha magumu, tumetoka maisha magumu, maisha yani, afu leo unakuja kunitishia mimi kuniuzia uoga, sio nitatekwa, nitatekwa na nani? Maisha haya mimi mpaka hapa nilipofikia nahofia tena kutekwa, ndugu yangu. Mtu anakuja ananiuzia uoga. Mimi sinunui tena uoga mwanangu, huo ushamba mimi nishaachana nao. Uoga wauzia watoto wa kishua. Mimi nishapitia maisha magumu mpaka leo hii bado napitia maisha magumu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo yani wewe hupaswi kunishauri mimi, kwa sababu mimi kitu ambacho unanishauri mimi nishakiwazia kitambo. Unaniuzia uoga sio? Sasa kama serikali sisi ndio ambao tunaichagua serikali, tunawachagua ili wakatuwakilishe kututatulia kero zetu mitaani kwetu, sawa? Sasa kama kuna mambo yanakuwa hayaendi sawa, why tusiwaambie? Kwa nini tusiwaambie kwamba viongozi wetu kuna mahali hapa hapako sawa? Unakuja kuniuzia uoga kwamba nitatekwa. Babu, kweni makini vijana. Kwanza tulishakubaliana wote Oktoba 29 hakuna atakayebaki nyumbani. Sawa? Sisi kama vijana, sisi ndio wa kuamua taifa letu wapi linaelekea, nini ambacho kitaenda. Kuna hawa wanajifanya kwamba maandamano hayawahusu nini nini, wakati hawa wana vizazi, wanazaa, wana wadogo zao huko nyumbani. Kwa sababu leo utasema maandamano hayakuhusu kwa sababu baba yako alikuachia mali zipo nyumbani, mama yako anapambana mpaka anadanga kwa ajili yenu, sawa? Imetokea leo hii mama yako huyo unayemtegemea hayupo, na una familia, una watoto au unazaa, kuna wadogo zako. Je, ushawahi kuwaza kwamba msaada wa kwanza hao watoto utapata ni wapi? Ngoja. Mtu anakaa kabisa anakuuzia uoga kwamba mnaoenda kuandamana tarehe 29 hakikisheni mnatoka nyumbani mmesali sala ya sijui ya nini. Sasa mimi nataka nimwambie tu kitu kimoja kwamba sisi mpaka tunasema kwamba tunaenda kuandamana, sisi tupo tayari kwa lolote. Wewe kwa hiyo babu usitutishie, sawa? Sisi tushasema tunaenda kuandamana kwa maana kwamba tupo tayari kwa lolote. Umeona, na ndio maana tunahimiza kwamba vijana wote ambao mnaenda kwenye maandamano, hakikisheni mnajiandaa vilivyo, beba vifaa vyako ambavyo unaona hivi vinanifaa, kwa sababu watu wanataka kufananisha haya ya sasa na kipindi cha Magufuli. Kipindi cha Magufuli watu wengi tulikuwa tunamkubali. Waliokuwa wanamkataa Magufuli, kulikuwa kuna vitu kidogo sana ambavyo vilikuwa vinafanya Magufuli tumuone kwamba kidogo aliteleza kwenye upande wa demokrasia. Magufuli kweli upande wa demokrasia aliwakanyaga sana wapinzani na kuwakandamiza, lakini japo Magufuli alikuwa anatumia akili sana kwenye hiyo kuwakanyaga wapinzani, kuwaumiza wapinzani, alitumia akili tofauti. Sasa unaona kwamba mheshimiwa anaenda kuongea yani kama hajui kwamba hana zile sera za kushawishi watu waende kwamba wakamchagua. Unajua kuna wakati tumia hata uongo kuwadanganya watu ili tukuelewe. Yani fanya vitu, kuna namna ambayo mtu mwenye akili timamu akitaka kukuibia atakuibia kwa akili, basi atumie hata akili kutudanganya. Sio unakuja kuongea vitu ambavyo haviingia akilini hata kama hujasoma.
Habari Tanzania. Kuelekea maandamano matukufu ya tarehe 29 Oktoba. Leo naomba tuangazie kwa ufupi utajiri wa nchi yetu Tanzania. Kimsingi mimi nashukuru Mungu nimewahi kufika Hong Kong. Nilipofika Hong Kong nilishangaa sana. Nikajiuliza, hivi hapa wanaishi wanadamu wa kawaida au malaika? Kwa sababu ukitazama mpangilio wa nyumba za kisasa za makazi ya raia, public housing, ukitazama miundombinu, miti, unatamani kila sehemu usimame upige picha. Yaani Hong Kong ni kisiwa kidogo, Kina ukubwa wa kilomita za mraba 1100. Yaani ni kisiwa kidogo kuliko jiji la Dar es Salaam. Ni kisiwa ambacho kinaingia mara mbili kwa visiwa vya Zanzibar. Lakini kina utajiri mara 5 zaidi ya utajiri wa Tanzania nzima. Sasa mimi nikajiuliza, hivi kati ya Hong Kong na Tanzania kama vipande vya ardhi, ipi ni nchi tajiri? Ndugu zangu, nchi yetu Tanzania ni nchi tajiri sana. Ni tajiri mno. Ngoja niwape mifano michache. Katika mikoa 26 ya Tanzania bara, mikoa 26, mikoa 23 ina madini ya dhahabu. Mikoa 23. Sasa hapo achilia mbali rubi, achilia mbali almasi, tanzanite, achilia mbali madini ya kopa, makaa ya mawe, chuma, tini. Yaani kwa kifupi Tanzania ina madini mwili mzima. Hong Kong hakuna dini hata moja. Tanzania ina mbuga za wanyama 22 kubwa. Hong Kong hakuna mbuga ya wanyama hata moja. Yaani Afrika nzima hii, Tanzania ndio nchi pekee yenye mbuga nyingi za wanyama. Hakuna nchi nyingine Afrika. Tanzania ina gesi. Hong Kong hawana gesi. Yaani Hong Kong wao wanategemea gesi kutoka China mainland, ila sisi tuna gesi yetu hapa. Urusi inaongoza kuuza gesi Ulaya, sisi tuna gesi hapa. Tanzania ina maziwa makubwa, maziwa 14. Ziwa Victoria, Ziwa Tanganyika, Ziwa Nyasa, Ziwa Rukwa, yani maziwa makubwa 14. Hong Kong hawana ziwa kubwa hata moja. Hapa Tanzania sisi tuna mito mikubwa, yani mito ambayo mwaka mzima inatiririsha maji 11. Kuna mto Rufiji, mto Wami, mto Ruvu. Tanzania ina mabwawa 11, mabwawa ambayo hayakauki maji 11. Kwa kifupi, ukiangalia water bodies, kwa maana vyanzo vya maji, sisi permanent water, Tanzania inaizidi nchi ya Nigeria. Sasa ukiangalia pia sisi tuna mlima Kilimanjaro. Tanzania ndio nchi pekee Afrika nzima hii iliyopakana na nchi 8. Sasa nenda kawaulize watu wa uchumi, nchi kipakana na nchi 8 maana yake ni nini? Tanzania ukitazama kisiwa cha Hong Kong ni kidogo. Yaani kisiwa cha Hong Kong kinaingia zaidi ya mara 900 katika ardhi ya Tanzania. Kama ulikuwa hujui, Tanzania ni nchi kubwa kuliko Nigeria. Na Tanzania ina vyanzo vingi vya maji kuliko Nigeria. Sasa hivi ninavyozungumza, Nigeria inaweza kulisha watu zaidi ya milioni Nigeria na watu zaidi ya milioni 240. Maana yake nchi ya Tanzania inaweza kulisha watu zaidi ya milioni 500. Sasa jambo la kushangaza, Tanzania haiwezi kulisha watu milioni 60. Unaiona Tanzania? Tanzania ina bahari. Licha ya kwamba bandari yetu imeshauzwa, lakini sisi tuna bahari. Na Afrika nzima kipande cha bahari cha Tanzania, Tanzania ni nchi ya pili. Ukitoa South Africa, sisi tuna kipande kikubwa cha bahari kuliko nchi nyingine yote Afrika. Sasa Mungu atupe nini? Sasa kinachofanya Hong Kong iwe tajiri sana kuliko Tanzania ni viongozi wake wale. Hong Kong ina viongozi wazalendo, na kwa sababu hizo wameijenga Hong Kong kimkakati. Sisi Tanzania hapa tuna shida, viongozi wetu mnawajua, na kwa sababu hiyo ndio maana Tanzania ina kiwango cha umaskini hiki tulicho nacho leo. Sasa nini kifanyike? Unaiona hii Tanzania hii, hata kama leo hii tutaanza kuchimba mafuta, yani tuchimbe petroli hapa, hata kama ule mlima Kilimanjaro ule ungekuwa ni dhahabu wote, kwa viongozi wahuni hawa tulionao, kwa viongozi wa hovyo kama kina Samia Suluhu Hassan, nchi hii kwa Kiingereza wanasema we will never make a single step forward. Ndugu zangu wa Tanzania, nchi yetu haina shida na rasilimali. Sasa nihitimishe kwa kusema kwamba sisi tarehe 29 lazima tuandamane. Lazima tuandamane, tupaze sauti yetu kuishinikiza serikali sasa irudie mchakato wa uchaguzi. Asanteni sana.